Kwangu mimi naendelea kumpa heshima, kumpa nafasi zaidi Al Ahly. Hata kama atapoteza kwenye mchezo wa kwanza. Kwa sababu wao kwenye dimba lao la nyumbani kule Misri wamekuwa wakitumia zaidi, lakini pia wana quality hiyo ambayo tunakiri kwamba ni zaidi ya Simba. Sasa hapa ndo tutakwenda kumpima Simba ana ukubwa huo, kwa sababu Al Ahly akishafika kwenye hatua ambayo anahitaji kusonga mbele ndio huwa anakunjua makucha yake na unamuona anacheza kimkakati na anafanikiwa, anachukua ubingwa, ndio bingwa mara nyingi zaidi kwenye klabu bingwa Afrika, sio? Kwa lengo la kwanza la timu ya mpira wa miguu ni kupata matokeo mazuri chanya. Simba wanapata, sio? Timu ipata matokeo, kadri ambayo inapata matokeo inapata motivation, timu itakaa sawa tu, hatimaye baadaye wanachukua makombe. Mwisho wa siku Simba anahitaji makombe, sio mpira mzuri ambao wengi wanaamini. Kwa hiyo nafikiri Simba kufanya vizuri kunaifanya pia Yanga kufanya vizuri, na hatimaye kiwanda cha mchezo wa mpira wa miguu kwa hapa nchini Tanzania kinaendelea kunawiri zaidi.
Naam, asante kwa kuichagua Bwigane TV. Siku nyingine tena tuko na David Kampista, mchambuzi akinifu kweli kweli. David Kampista, kwanza habari yako?
Niko fresh.
Bwana, uko fresh na leo tumeangalia press ya Simba Sports Club kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly. Wao wanajinadi kweli kweli. Je, unavyoona mchezo huo unautazama kama mchezo gani katika historia ya mpira wa miguu barani Afrika?
Ni mchezo wa heshima, ni mchezo ambao ukizungumzia Al Ahly unazungumzia Giant wa Afrika, club namba 1 Afrika. Kwa hiyo Tanzania kuhodhi mchezo ambao unaihusisha club namba 1 kwa bara la Afrika, maana yake ni statement kubwa kwa soka la Afrika. Ukizingatia sasa hivi angalia, tazama namna ambavyo Tanzania inavyosogea kwenye levels za maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu. Tazama timu zetu za taifa zinafanya vizuri. Tazama club zetu zinafanya vizuri kwenye klabu bingwa Afrika, Young Africans, Simba na wenyewe. Lakini Simba ameenda mbali zaidi, amefika kwenye level ambazo tunasema wanafungua mlango kwa klabu zetu kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu kiuhalisia lazima tuongee ukweli, haya mafanikio ambayo tunayaona sasa hivi kwenye klabu zetu, kwa Simba miaka 5 iliyopita 6 hiyo, unaweza kusema kwamba wao ndio wamekuwa pioneer. Yani Mohamed Dewji na wenzake walikaa chini wakachora mchoro wakafanya vizuri, consistency kwenye michuano ya kimataifa. Ndio maana unaona wanapewa kipaumbele cha wao kuwa wenyeji wa mchezo wa ufunguzi wa African Football League. Lakini haijaja bahati mbaya, kwa sababu na wao wamekuwa wakiapia mara kadhaa kwenye michuano hii ya vilabu barani Afrika, tena kwenye stage ya juu, robo finali kadhaa. Kwa hiyo unaona kuwa miongoni mwa timu 8 kuanzisha ama kuwa ni sehemu ya kuanzisha kwenye hii project ya African Football League, lazima tuwape kudos, pongezi sana kwa viongozi wa Simba. Ninaamini chachu yao ya kufanya vizuri kumepelekea hili kutokea, lakini naamini kufanya vizuri kwa Simba maana yake kuna waibua Young Africans ambao licha kwamba Simba walianzisha mchakato wa kufika juu zaidi kwenye hizi levels za michuano ya klabu Afrika, tukaona Young Africans wakacheza hadi finali, manusura wachukue kombe la shirikisho. You never know, msimu huu ukimalizika hatujui Yanga atafikia wapi. Kwa hiyo nafikiri Simba kufanya vizuri kunaifanya pia Yanga kufanya vizuri, na hatimaye kiwanda cha mchezo wa mpira wa miguu kwa hapa nchini Tanzania kinaendelea kunawiri zaidi, na itakuwa inafungua masoko kibiashara na wachezaji wetu pia kuonekana kwenye levels za juu. Na unafahamu kadri ambavyo unazidi kwenda mbali zaidi kipato kinaongezeka, kadri ambavyo wachezaji wetu wanalipwa vizuri zaidi, wanaweza kawa ni sehemu ya kufungua project ndogo ndogo za kuendeleza vijana wetu hapa nchini Tanzania. Naamini mtu kama Samatta pesa anayoipata sasa hivi, kuna siku anaweza kuja kuinvest kwa ajili ya kuwasaidia vijana wengine hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kadri ambavyo timu zetu zinapiga hatua zaidi, ndivyo milango inafunguka zaidi, uchumi kwa mtu mmoja mmoja anayehusika na huo mchezo unakuwa, ndivyo ambavyo tunaweza kusema kwamba tunasaidia ile project ya pamoja ya kusaidia mpira wetu.
Hatimaye Simba ajinadi sasa kwamba yeye amefungua milango, kwa sababu ilikuwa ni siku zote wanakuwa wanakikimbizana. Yanga anasema yeye ndiye ameifanya Afrika mwaka huu, amini Tanzania ipeperushe bendera zaidi, lakini Simba naye siku zote anakuwa akijinadi kwamba yeye ndiye amefanya soka la Bongo lizidi kwenda juu. Kwa hiyo sasa hizi sasa hatimaye Simba nadhani tumpe maua yake.
Yani ni jambo ambalo liko wazi. Yani ni jambo ambalo alihitaji sana uanze kutafuta sijui formula sijui 22 chini ya 7 sijui 3.14 pi hiyo, sijui uende kutafuta kanuni ya velocity sijui nini, yani haihitaji, kwa sababu Simba amejipambanua, Vitu vinaonekana.
Vitu vinaonekana.
Kwa hiyo kwenye eneo lake Simba apongezwe, kwa sababu kuwepo hapo sio kwa bahati mbaya.
Na wengine kwa Yanga tunampongeza kwa sababu amefika fainali tena kwenye modern era. Simba ameshindwa kufika fainali licha ya kwamba ameattempt mara kadhaa, anaishia kwenye level fulani, lakini kuna sababu zao pia. Kadri ambavyo kwenye aina ya mashindano unavyokwenda juu zaidi unakutana na wale watu wagumu zaidi kwenye level ya klabu bingwa. Yaani klabu bingwa kufika nane bora maana yake unakutana na wale ambao ni vigogo. Kwa hiyo Simba amefikia level zao vigogo ambao tunawazungumza, unakuta sio tofauti na Confederation kidogo unakuwa na mabadiliko fulani fulani. Leo hii wanaingia hawa wanabadilika badilika, lakini wengi aim ni kucheza kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ukizungumzia kwa Simba wana haki ya kujinasibu kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu pia unahitaji support na majigambo, vitu kama hivyo. The same kwa Yanga kufika finali kwao ni one step ahead kuelekea kwenye mafanikio. Ndio maana safari hii wao target yao ilikuwa ni kufika hatua tu ya makundi. Mengineyo yatakayotokea tutachambua baadaye. Au sio bana? Kwa hiyo mimi nafikiri Simba tuwape maua yao, tuwapongeze, na tusipowapongeza kuna watu watawapongeza tu vile vile.
Sawa, Kampista, tuzungumzie sasa mchezo ambao Simba Sports Club anaenda kuanza kabisa mashindano na akiwa katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa, ambao yeye siku zote anasema kwa Mkapa hatoki mtu, hatimaye anakwenda kumkaribisha Al Ahly. Unaona itakuwa mchezo wa design gani, pengine Simba akiondoka na ushindi kwa mtazamo wako?
Ya, wamekuwa na tabia za kuwafunga. Simba wamekuwa na tabia ya kuifunga Al Ahly kwenye uwanja huu. Bahati mbaya amekuwa akishindwa kufanya vizuri away. Ukiangalia hii sio sasa ligi au sio makundi ama sio semifinal ama robo finali. I mean, sorry. Hii sio mechi ambayo unasema kwamba utajiuliza kwa alama. Hii ni mechi ambayo ni ya kwenda kutoana. Ingekuwa ni makundi unaweza kusema kwamba nichukue alama tatu nimemaliza liwalo na liwe kwenye mechi ijayo nitachukua kwa Belouizdad, sijui kwa USM Alger, sijui nani. Lakini hii ni mechi ambayo inakwenda kuonyesha ukubwa sasa. Sasa hapa ndo tutakwenda kumpima Simba ana ukubwa huo, kwa sababu Al Ahly akishafika kwenye hatua ambayo anahitaji kusonga mbele ndio huwa anakunjua makucha yake na unamuona anacheza kimkakati na anafanikiwa, anachukua ubingwa, ndio bingwa mara nyingi zaidi kwenye klabu bingwa Afrika, sio? Investment ambayo ipo kwenye michuano, pesa ambayo inatoka ni pesa nyingi sana kuliko hata ile ya klabu bingwa ambayo ukiwa bingwa unaichukua. Kwa hiyo ninaamini Al Ahly hawezi kuitazama hii mechi kama ni ya kawaida tena au ya mahesabu mengineyo. Mahesabu yake Al Ahly ni kuhakikisha kwamba anakomba hii pesa ambayo iko kwenye African Football League. Sasa mtihani ni kwa Simba. Je, Simba ataweza kuwa outshine Al Ahly? Ni jambo ambalo kila mmoja anatamani kulishuhudia, na ni mechi mbili tu, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Tunashuhudia Giants wanafungwa na timu za kawaida, timu ndogo kimkakati. Kwa huenda kwa sababu Simba wanajifahamu, wanajijua kwamba wao ni wadogo kwa Al Ahly. Hiyo ni heshima namba moja unampa yule ambaye anastahili. La pili ni namna gani ya kwenda kukabiliana na huyu ambaye ni mkubwa pamoja na weight alionayo, wewe unakwenda vipi kukabiliana naye ili uweze kupata kile ambacho unataka kukipata japokuwa ni kigumu. Kwa hiyo Simba nafikiri benchi la ufundi la Robertinho na wachezaji wanaketi chini, watakuwa na mkakati wao. Tuwaombee pia waamke vizuri siku ya mchezo, lakini kumbuka sio mechi moja, ni mechi mbili. Kwa hiyo nafikiri ni mechi mbili ambazo zitakwenda kudecide. Kwangu mimi naendelea kumpa heshima, kumpa nafasi zaidi Al Ahly, hata kama atapoteza kwenye mchezo wa kwanza, kwa sababu wao kwenye dimba lao la nyumbani kule Misri wamekuwa wakitumia zaidi, lakini pia wana quality hiyo ambayo tunakiri kwamba ni zaidi ya Simba.
Tuzungumzie Luis Miquissone, katoka Simba kaenda Al Ahly, katoka Al Ahly kaja Simba Sports Club. Ni mtu ambaye tayari anazifahamu hizi timu zote mbili. Unamwona Luis Miquissone akiperform kwa kiasi gani? Kwa sababu ni Al Ahly ambayo imemwacha wakati huku alikuwa na matarajio atacheza sana kule. Kwa hiyo wengi wanamtegemea kama ni mtu ana hasira na Al Ahly tena kukutana naye. Pengine matarajio wana Simba yatatimia kweli?
Hata Yanga walienda kwa Ihefu wakafungwa ukiwa na hasira. Unapaswa kwenda kucheza kwa mkakati. Miquissone akiwa na Simba alisumbua sana Al Ahly. Nafikiri ni klabu ya daraja lake ambalo aliweza kudeliver akiwa na klabu ya Simba. Na bahati nzuri sana anakuja kukutana na timu ambayo kidogo ni kama ilimpotezea dira yake ya namna ya kuendeleza kile alichonacho. Mimi nabaki pale pale kwamba ame drop kwa sasa hivi, sio yule. Nafikiri tuiangalie zaidi Simba kama timu, sio kumwangalia mchezaji mmoja mmoja dhidi ya Al Ahly. Kwa Miquissone sasa hivi mimi sishangai kwa sababu hata mechi nyingi anatokea bench. Sidhani kama kocha atariski kusema kwamba apewe nafasi kwa sababu tu kwamba eti anaifahamu Al Ahly. Uwezo upo, fitness yake imerejea kwenye level yake, ni kitu ambacho nafikiri kwangu mimi nasema kwamba kocha ndo ataamua, lakini kwa Miquissone kwa sasa hivi sio mchezaji wa kusema kwamba tumpe nafasi ya kwanza dhidi ya kina wengineo ambao sasa hivi tunaona wana deliver. Atapata nafasi ya kuchangia mchango wake, lakini sioni kama ni kipaumbele sana kwa Robertinho.
Sawa, sasa tuende kwa Robertinho naye kwa ushindi anaokwenda kwa ambao ameupata, mwendelezo wake na namna ambavyo mnamuona kama wachambuzi, kwa sababu kila mchambuzi amekuwa akichambua cha kwake kuhusiana na Robertinho. Wengine hapo nyuma walikuwa wakisema Robertinho apewe nafasi na amepewa muda akaonyesha kile alichonacho, na hatimaye tunamuona sasa wapi Robertinho ambaye tunaenda kumuona akicheza na Al Ahly kwa mara nyingine tena.
Uzuri kwamba Robertinho bwana, kwanza kwangu mimi ndo the best coach kwa hapa nchini tangu aondoke Nasreddine Nabi, ndio kocha bora kwa sasa hivi. Numbers zinambeba na aina ya matokeo anayoyapata kiukweli, licha ya kwamba watu wanamzungumzia namna ambavyo timu yake inacheza, lakini angalia kwanza, lengo la kwanza la timu ya mpira wa miguu ni kupata matokeo mazuri chanya. Simba wanapata, sio? Angalia aina ya michezo ambayo wanapata matokeo chanya, unaweza kukaa chini uka notice kitu. Angalia viwanja vigumu ambavyo vimekuwa ni tatizo kwa klabu nyingi hapa nchini Tanzania, pale Sokoine, lakini pia hata Liti kwa timu kubwa ni nyakati ngumu sana unapokwenda pale. Amekwenda kukusanya alama tatu kwenye ligi kuu nazungumzia. Lakini pia angalia huyo Yanga ambaye ndio the best club in the country right now. Yaani ukizungumzia klabu ambayo ni bora kwa sasa hivi hapa nchini Tanzania ni Young Africans. Lakini Robertinho amekuwa aking'amua na anapata matokeo mazuri kwa hivi karibuni kwenye ngao ya jamii kachukua ndoo mbele yao, lakini kwenye ligi kuu msimu uliomalizika aliwafunga. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwamba kama anashinda dabi, anachukua matokeo kwenye nyakati ngumu ambazo kila mtu ambaye alikuwa anadhania pengine Simba angekwama. Kwa hiyo why not tusimpe kofia kwamba huyu ni kocha bora kwa sasa hivi. Kwa mimi kwangu naweza kusema kwamba kwa numbers na kinachohitajika kwenye mpira wa miguu Robertinho anakitimiza. Kinachosalia ni kwamba nini ambacho kinapaswa kufanyika. Timu imezoea kucheza kwa flow yake, style yake. Hicho ndicho ambacho kinakosekana kwa sasa hivi kwa Simba, na hicho sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kuna mazingira yamejitokeza. Kuna wachezaji ambao wameingia ni wapya, wengine wana adapt taratibu taratibu na mifumo, kuna wengine viwango wachezaji viliporomoka. Lakini kumbuka kwenye Simba msimu uliopita ilikuwa haina backup, yani ilikuwa haina kikosi kipana. Ilikuwa ni first 11, Robertinho akimaliza akafungua kabati lote. Akitaka kubadilika kutokana na mpinzani anavyocheza alikuwa anashindwa, kwa sababu quality ambayo ilikuwa nyingineyo nje ilikuwa haiendani na kile ambacho kilikuwa kinatolewa na wachezaji ambao walikuwa kwenye first 11 yao, tofauti na Young Africans. Kwa sasa wameingia wachezaji ambao wana quality hiyo, ambao ukisema kwamba anatoka huyu anaingia huyu, lakini bado wote hawajajipata vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kocha anakutana na changamoto hiyo ya performance kutofautiana za wachezaji. Kwa hiyo obvious utakutana na kitu ambacho akimfavor namna ambavyo mnafikiri anaweza kuifanya timu icheze vile ambavyo mnataka. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi timu ipata matokeo, kadri ambavyo inapata matokeo inapata motivation, timu itakaa sawa tu, hatimaye baadaye wanachukua makombe. Mwisho wa siku Simba anahitaji makombe, sio mpira mzuri ambao wengi wanaamini. Wanaweza kucheza vizuri afu asichukue mataji, atalaumiwa tu coach.
Kweli. Kwa kumalizia sasa, maana muda tumeula mwingi, kwa kumalizia kabisa, naomba uniambie viongozi wengi ambao wamealikwa katika mchezo huu wa Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club tunawatazamiaje, na hususa ukiwa ni ujio wa Gianni Infantino ambaye anazungumziwa sana kwamba pia huenda akawepo isipotokea labda dharura, pengine watachangia nini zaidi kuinua soka la Afrika na Tanzania kwa ujumla?
Wanakwenda kuwa mabalozi wa nchi, lakini pia na football ya Tanzania na opportunity nyinginezo ambazo wakubwa watakuwa wanaketi huko, watakuwa wanaitazama nchi kama ni sehemu salama, kwa sababu Tanzania ni nchi salama, wakarimu, mashabiki wake wana passion na mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ndicho ambacho kinahitajika kwenye football. Kwa hiyo opportunity nyingi ambazo naamini zinaweza kuja hapa ni zao la hao wageni wanaokuja hapa nchini Tanzania, lakini pia namna ambavyo tutawahendo. Naamini shirikisho kupitia Rais Wallace Karia fanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo na watendaji na klabu ambao ni wanachama wa shirikisho watakuwa wanaishi kwenye vikao vyao, wanazungumza namna gani ya kuhendo ugeni huu, na mwisho wa siku milango mingi itafunguka kwa ajili ya faida ya Tanzania. Na nashukuru kwa kunishirikisha.
Shukrani sana. Okay, huyo alikuwa ni David Kapista kutoka hapa Serena Hotel ambako mkutano wa waandishi wa habari kutoka kwa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndipo ambapo tumezungumza haya kwa kirefu kabisa. Hii ni Bwigane TV na asante kwa kuichagua. Mimi ni Tony Alex na nyuma ya kamera yupo Urugu. Asante, bye bye, tukutane tena baadaye.